Unajua, baada ya transformation bodi, mimi nilikuwa mjumbe wa bodi ya mpito. Sasa ilikuwa ni ndoto ya mwenyekiti wa bodi wakati huo Mohamed Dewji kwamba kushinda ubingwa wa ligi hapa sawa, lakini hauitambulishi klabu kongwe hii katika Afrika, katika ramani ya Afrika na ya dunia. Mechi ya kwanza bwana, tumesafiri mpaka Ndola, fika Ndola pale tukachukua gari kutoka Ndola pale kwenda Kitwe ambako ndio Nkana ilipo na inachezwa kwenye uwanja wao. Ilikuwa hamna mgeni hata mmoja, tulichukua hoteli yote. Lakini cha kushangaza siku ya mechi, upande ule ambao tulikuwa tumekaa ambao ni upande wa Power Dynamo. Power Dynamo ni timu shindani ya Nkana. Na walitupatia mpaka uwanja wa kufanyia mazoezi kwa sababu tulifika siku mbili tatu kabla siku ya moja kabla kwenda kufanyia mazoezi kwenye uwanja wa mechi wa Nkana. Upande ule wote wa Kitwe maji yalikatika. Sasa wenyeji wetu wakaja wakarimu sana, wakasema bwana, maji yamekatika, lakini inabidi tuingie gharama, tunaletea boza la maji. Kaletwa boza la maji pale. Sabini na wenzangu tukakaa kwenye kuangalia, tukasema bwana, sisi vyovyote itakavyokuwa, hayo maji boza waweke, lakini tukaenda supermarket tukanunua madumu makubwa yale. Ile mechi tulifungwa 2-1. Nakumbuka wakati tunashangilia kwamba tumefungwa 2-1, wale Nkana wakatushangaa, mnashangiliaje huku mmefungwa? Sisi tukawaambia bwana, pale Dar es Salaam hamtoki, tutawafunga. Kilichotushtua sisi tumerudi Dar es Salaam leo, mfano leo, kesho yake Nkana wamekuja. Kwa hiyo Nkana wamekaa pale siku 6. Timu inayofika siku 6 kabla ya mechi ni timu ambayo imedhamiria mechi, kwa sababu anajua Disemba Dar es Salaam ni joto kali, kwa hiyo wametaka wazoe na mazoezi kwa wanafanya gymkhana. Na siku ya mechi CEO wa Nkana Bwana Charles, ile Nkana walifika kama kwenye saa 8:15 pale, walikuja na costa hizi ndogo tu hapa, basi kubwa wakakataa zile basi, wakaja na costa ndogo. Amekuja amenikuta hapa chini hapa gari zinapoingilia zinashusha watu afu zinaenda kupaki. Aliteremka kwenye gari, nilimwona anakuja, nimeona macho yake yameingiwa woga. Akaniuliza, Mr. Magori, I've seen a sea of people. Yaani nimeona bahari ya watu. Wanaenda wapi? Nikamwambia wanakuja uwanjani. Watakaa wapi hao watu? Nikamwambia watajaa humo humo. Akasema itakuwa chaos. Nikamwambia hamna chaos, watu watajaa humo. Watu, wingi wa watu ni silaha kubwa sana, kubwa mno. Na hilo Simba imekuwa kama ndio nembo yao. Walitukamata, walitukosa kosa kama goli 2 hivi, yani ilikuwa mpira mmoja mgumu sana. Wakatukosa kosa, wakatukosa kosa pale. Ikafanyika sabu, akaingia Dilunga. Dilunga alivyoingia pale katikati, tukakamata mchezo. Kuanzia dakika 75, 76 hivi tukakamata mchezo. Nafikiri kwenye akili yao sasa wakaanza kuweka kwamba hii inaenda kwenye nini? Matuta. Inaenda kwenye matuta. Basi tukapata faulo, wakaanzisha fasta Simba, kapigiwa Dilunga, kamvuka beki mmoja, kapiga cross. The rest is history. Ile nguvu ilileta notice fulani Afrika kwamba hii Simba ni timu gani? Timu inacheza mechi kwa sababu sio group stage, ni pre group stage, inajaza uwanja. Kwa hiyo Africa, CAF, everybody sat down and took notes of Simba. From that day ndio Simba ilianza kujipambanua kwamba ni klabu kubwa Afrika. Kwa ndio maana nasema Simba ina maajabu sana. There is a spirit in Simba which ikiamua kufanya kitu chao inatokea. Ndio maana nasema mechi ya Jumapili lazima watu waje uwanjani, tufunike ule uwanja, tuonyeshe hiyo spirit, na mimi tutavuka. Na this time around tukivuka, Mi naamini hii timu kama Januari tukiongeza vitu viwili vitatu na hii timu tulionayo, we have experienced players to play this tournament perhaps to the last level, nusu finali au finali.